Na msingi huo ni Yesu Kristo mwenyewe.
And that foundation is Jesus Christ himself.
Sasa anasema kuna watu wanajenga na matirio ya dhahabu,
So he says that there are people who are building with gold and silver materials.
wengine wanajenga na miti,
And others are building with trees.
wengine wanajenga na manyasi,
And others are building with hay.
wengine wanajenga na majani.
And others are building with leaves.
Neno la Mungu linasema kazi ya kila mtu itapimwa pale,
The Word of God says that everyone's work will be tested there.
na kipimo cha kazi ya kila mtu ni moto.
And that test for everyone's work will be fire.
Sasa aliyejenga kwa miti
And for the one that builds with trees,
itakapopita kwenye ule moto,
as it goes through that fire, that his work will be burnt.
ile kazi itaungua. Aliyejenga na majani,
And for those who built with leaves and hay,
ukiweka majani kwenye moto unafanya kazi.
what happens when you put leaves on fire?
Naungua.
Aliyejenga na manyasi,
For those who built with hay,
ukiweka manyasi kwenye moto inafanyaje kanisa?
what happens when you put leaves on fire?
Inaungua.
Lakini kuna mtu ambaye amekuwa na hekima ndani yake,
But there is someone that had wisdom in them.
ambaye anajenga kwa kuwaleta wengine kwa Yesu,
The one that's building by bringing other people to Jesus.
ambaye anajenga kwa kuwavisha watumishi,
The one that builds by clothing the man of God.
ambaye anajenga upendo wa ndugu na ule upendo unadumu.
This one that builds by love, and this love endures forever.
Maandiko inasema kwamba hiyo ndio dhahabu itapita kwa moto.
The Bible says that that is the gold that will go through the fire.
Na dhahabu ikipita kwa moto hailungulaki dhahabu kuliko kuchakaa tena na kuwa namna gani?
And as gold goes through the fire, it never burns. Instead of it looking bad, the gold shines as it goes through the fire.
Inang'aa. Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Jenga na dhahabu.
Build with gold.
Dhahabu ambayo Mungu anataka
Gold that God wants
ni kufanya kazi ya Injili,
is to work as an evangelist,
ni kudumisha upendo wa Kristo kati yetu,
is to make the love of Christ to endure within us, is to live a happy life with everyone,
ni kuishi maisha ya furaha na watu wote, ni kuwa na hekima ya Mungu ndani yako,
is to have the wisdom of God in you,
hekima ya mbinguni ambayo inaleta amani kwa watu wote.
the heavenly wisdom that brings peace.
Hiyo ndio dhahabu Yesu anataka ujenge nayo.
That's the gold that Jesus is looking for you to build with.
Dhahabu hiyo iko kwenye kitabu cha Wagalatia sura ya 5,
That gold is also in Galatians 5,
ambayo sura 22,
chapter 5, verse 22.
ambayo inasema matunda 9 ya Roho.
The ones that talk about the nine fruits of Spirit.
Ukijenga katika matunda 9 ya Roho,
As you build in those fruits,
ile kazi yako ikipimwa katika ule moto
now as your work is tested in that fire,
haitaungua,
it will never burn.
kwa sababu ni dhahabu.
Because it's gold.
Matunda 9 ya Roho.
The nine fruit spirit.
Haleluya.
Amen.
Tunayafahamu ni gani?
What are love,
Upendo,
Furaha, uvumilivu,
furaha, amani,
happiness, peace?
uvumilivu,
utu wema, upole, fadhili, kiasi.
fadhili, kiasi.
Ukijenga katika haya,
When you build in these,
kwa sababu wakati hauwezi kufanya injili na watu waokoke kama unayo matunda.
because you cannot preach to people and to get them saved if you do not have these fruits.
Wakati unaenda kuhubiria mtu neno la Mungu
When you go to preach to someone
na anaona chuki ndani yako, wewe tena unakuwa kizuizi cha yeye kuokoka.
and they see that there's hatred in you, that you're becoming the blockage, the stop to make this person to be saved.
Wakati unaenda kumhubiria mtu habari njema
When you go to preach to someone the good news and they see that you're a gossip yourself,
na huku anaona umbea ndani yako, tena wewe unakuwa kizuizi cha yeye kuokoka.
so you do become a blockage for that person to be saved.
Kwa hivyo utajenga kwenye ule msingi, lakini unajenga na majani.
So yes, you'll be building on the foundation, but you'll be building on leaves.
Jua siku ya kile kipimo, hiyo kazi itaungua.
Just know for sure that on the day of the test that your work will be burned.
Wakati unaenda kufanya injili
When you go to do evangelism,
na unayekwenda kumhubiria anaona uongo ndani yako,
and the person that you're preaching to is looking at you as a liar in you,
unakuwa kizuizi cha yule mtu kuokoka.
you become a blockage. You Person to be saved.
Sasa wewe utakuwa unajenga na miti,
So as you are building, you'll be building with trees.
kwa sababu miti itakapopita kwenye kipimo italungula.
Because as trees go through the test, they will burn.
Haleluya, haleluya. Usijenge na miti,
Do not build with trees.
usijenge na majani,
Do not build with leaves as well.
usijenge, usijenge, usijenge na manyasi.
Do not build with hay.
Jenga na dhahabu.
Build with gold.
Ndani yako muwe dhahabu
Let gold be in you, as it is the wisdom of God.
ambayo ndiyo hekima ya Mungu. Matunda kenda ya Roho iwe ndani yako.
The nine fruit of spirit be in you.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Kwa sababu umeokoka ndio,
Because yes, you're saved,
lakini kumbuka kazi itapima.
but remember that your work will be tested.
Na kama kazi yako italungula na ile moto,
And if your work will be burnt by the fire, the word of God says, the verse of 14,
neno la Mungu linasema mstari wa 14 kitabu kile cha Wakorintho wa kwanza sura ya 3,
the same book of 1 Corinthians chapter 3, we're going to verse 14.
nasema kazi ya mtu aliyojenga
It says that if what has been built survives, yeah.
juu yake ikikaa atapata thawabu.
Amen. It says that if what has been built survives, the builder will receive a reward.
Unanifuata vizuri pale?
Are you